Kama kawaida kwenye The Page tunakutana na watu tofauti tofauti, tunazungumza na vitu tofauti tofauti ya sasa vinavyoendelea kwenye jamii, kwenye muziki, na leo tuko naye Sir Nature, Juma Nature, karibu sana kwenye The Page.
Bana, nashukuru sana, asante mno, asante kupita kiasi.
Mapigo yako sasa hivi Nature ni mapigo fulani hivi yanaendana na wakati. Why umeamua kwenda na vijana wanavyoenda?
Ndio utu uzima, ushavuka kuna utu uzima, lazima uwe mtanashati, kwanza unajipenda. Ningekuwa baba mbugila mbugila sasa hivi ningekuwa mnene na litambi kubwa. Sikupenda hayo maisha, nimependa maisha fulani flexible. Yeah, yani mtu fulani ambaye amazing yani, unajua ile kitu.
Kwa kweli Mnyamwezi wanakuambia hivyo.
Yeah, of course, yani hata mtu ukiona unaona kweli kisheti hichi.
Nimeona kwenye video yenu hii ambayo imetoka sasa hivi zinaletwa, mle ndani umepoa Kinyamwezi. Nani kakudesign Nature?
Madesign wapo wengi. Madesign wako wengi, afu tumeangalia aina ya muziki wenyewe tunaoimba. Muziki tunaoimba ni wa aina gani? Tukajua hapa okay. Itabidi sasa tuwe kisasa zaidi, sio? Yeah, ukituangalia unaweza kusema wadogo wadogo hivi. Kumbe wakubwa wakubwa.
Wale watoto walivyokuwa na kuzunguka pale, wale wadada Nature, nikasema
Sasa wadada wenyewe kwanza wananiona mimi mdogo. Sasa utafanyaje? Ibidi ucheze nao sebene tu. Hivyo hivyo.
Kweli tena.
Yeah.
Sa Nature, kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Chid Benzi kwa sasa hivi?
Sijajua mimi kwa sababu mara nyingi huwa sipendagi kufuatilia labda kwa lipi, labda ukiniambia kwa lipi.
Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Chid Benzi analalamikia wasanii wenzake kwamba hawajamsaidia
Yaani hawajamsaidia nini?
kwa kumtoa kwenye madawa ya kulevya.
Yani kumtoa kwenye madawa. Mimi nadhani bwana masuala kama haya, Ujinga wa unga bwana, ukishakula bwana kuacha kwake shida. Sasa mimi naomba labda niseme kitu kimoja kwa wasanii wadogo, wadogo zangu, labda wengine wanangu sijui. Mimi nadhani wajifunze kupitia kaka zao.WasifUatishe mambo ya ajabu ajabu. Na ukisema kwa Rashidi ni vigumu sana mpaka akaja akalikapa, akaenda akarudi vile vile kama yule ninayemjua mimi hapa. Na bouncer namjua mimi bouncer, namjua mimi hapa. Kwa sababu ukishakula sana na kishaenda wapi mnaita soba basi. Sasa ushaenda soba, ukirudi tena ukaendelea tena kula, utarudi mara ngapi soba? Umeshanielewa? Mimi nadhani tu ni washauri tu wasanii wapya wadogo wadogo wasije wakapata majina tena wakawa wanakula. Unaona sisi kaka zao tushaambiwaga sisi tunakula maunga. Sawa kama tunakula maunga. Lakini tuangalie sisi tunakula unga sisi. Sasa wasiishi kwa kukalili, wasiige.
Hivi ni kweli Nature, mtu akiwa maarufu kuna zile fursa ambazo zinatokea let's say za kuuza unga nje ya nchi au biashara haramu ambazo zinakuwa zinafanyika zinakuwa zinawasogelea sana?
Sio hivyo, vitu vingi vya ajabu vya mashetani vinakusogelea. Sasa inategemea ni wewe mwenyewe tu jinsi ulivyojiweka, au sio bwana? Sio tu wasanii wa muziki, hata mpira. Watu wanachukuaga wasanii wanawapeleka kule kwa sababu kuchukua msanii wewe unaenda kule professional, wewe huwezi kusachua kihivyo. Wanajua wenyewe wanafanya process hizo kivipi. Wapo wengi unaona hapa wanajifanya na magari, mtu magari kama haya, mtu anao 10. Tunaona kwenye mitandao. Mtu anajua anakuambia bunge la jengo la kwake, kila siku tunaona kwa mitandaoni. Hivi kweli? Sio kweli.
Sanaa haiwezi kumpa kitu hicho.
Hawezi kupata hivyo babu, labda itokee, haiwezekani. Labda wewe umepata zali, kampuni imekuchukua inakutangaza labda. Na uingie mkataba mrefu. Maana kampuni ikikuchukua sasa, lakini stejini useme eti ujenge bonge la mgorofa, mundanganye. Sidanganyiki.
Kweli.
Sasa najua.
Okay. Nature, kwenye muziki sasa hivi tunaona mnazidi kufanya vizuri kama TNC. Ni neno gani ambayo mnazungumza na mashabiki zenu mnawaambia?
Kwa upande wa TNC wajue kabisa, mimi najua mashabiki wetu wanajua TNC ni nini. TNC kwanza mashambulizi. Nyota zote zimeng'aa. Unajua kukutana hao watu watatu from the beginning wote TMK, ikaja Halisi. Sasa hivi TNC. TNC ni watu watatu ambao sio kwamba tumejitoa, ila tuliamua kuwa tufanye tukiwa wadogo katika utafutaji wa pesa. Wengine wanafanya shughuli zingine. Unajua tena kuna wengi, kuna mengi. Sasa sisi tumeamua kuifanya hiyo kampuni, maana hii ni kampuni sasa hivi. TNC ni kundi lakini ni kampuni. Tutajisajili watu watatu. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kutupata kwenye mitandao tupo. Sehemu yoyote tunauza ma Spotify nini kote tupo.
Tayari.
Yeah, of course.
Asante sana Nature.
Watarajie kuanzia mwakani au mwaka unaokuja watakuta sasa TNC nyingine kabisa ambayo watu sasa hivi utashangaa wanaendesha mikoko sio nchi.
Ya Kinyamwezi.
Yeah, of course tutashindana sana na watoto.
Lakini tunasema magari sanaa haiwezi kukupa.
Tayari sisi tushawini.
Sasa magari, mimi nimeendesha gari mdogo, naendesha Mercedes Benz bana. Mdogo. Sasa unataka gari gani sasa? Kwa hiyo gari ni one point to another. Ni sawa sana kusema ni commerce, tumefundishwa hivyo. Kuna commerce. Yaani gari maana yake kutoka sehemu moja kwenda nyingine, sio bisho. Basi ndio hivyo maana yake. Ina simplify wewe kitu.
Okay.
Kitu cha kawaida sana. Kikubwa ni watu wanataka kutenga majumba ya kifahari, kuwa na nani mishamba huko nini, maeka 200, 300, 400. Huo ndio uchumi halisi. Hata ukiacha game unasema mimi kweli babu nimewakuza watoto wangu na wajukuu zangu. Wakifeli huko shuleni wanaenda wanakata kipande kidogo wanatengeneza nyumba, maisha yanaendelea. Lakini babu kafanya. Umeacha kitu nyuma hivyo yani.
Thank you, Nature.
Lakini gari hili hapa litaharibika tu. Leo kulinunua gari lo hapo. Ukienda sasa hivi umelinunua leo. Baada ya siku 5 6 kaliuza, utaona bei yake ishashuka. Baba, utaona bei ishashuka, ina maana halina thamani tena.
Okay.
Nyumba je?
Hivyo hivyo.
Haipande juu?
Hapana.
Sasa.
Asante Nature.
Asante na wewe pia mama.
Okay.
Kazi njema.
The Page. Information is life.